Kenya ilishuhudia ajali nyingi za barabarani mwaka huu ambazo ziliacha sio tu familia za waathiriwa na majonzi bali taifa zima likisikitika. Kulingana na takwimu za NTSA, kufikia tarehe 12 mwezi huu, watu 2945 waliaga dunia kwenye ajali za barabarani. Mashirima Kapombe aliangazia hali ya familia hizo wakati huu mwaka 2018 unapokamilika.
Kijiji cha Mulwanda, kaunti ya Kakamega, makaburi manne ya mume, mke na watoto wawili yametiwa nakshi. Wakati huu wangekuwa wamejumuika na jamaa zao kwa sherehe za kuvuka mwaka, lakini ajali ya barabarani miezi miwili iliyopita eneo la Fort Ternan iliwatenganisha kwa njia ya mauti.
Wakati kama huu wa nini wa Christmas hii, Johnson alikuwa ananiletea kila kitu yote, na kama bibi yake alikuwa kama yeye haiko, yeye tu yuko hapa, alikuwa anapika tu, alikuwa anasema mama weka tu, alafu yeye anapika tu chakula yote ya Christmas.
Evelyn Wanzala, jamaa wa Helemina, alimpoteza mjukuu. Mwanawe wa kike Jerusa alinusurika na majeraha. Mwaka mpya kwake umejaa mazonge.
Mtoto yangu alivunjika kiuno hii, akavunjika na mkono. Sasa hawezi kufanya kazi, yeye ako tu. Sasa ninahuzunika mtoto yangu, hata huko hospitalini waliniambia pengine hatapata mtoto mwingine.
Jamaa zao walikuwa miongoni mwa watu 56 waliofariki kwenye ajali ya basi la Homeboys. Walikuwa wanaelekea nyumbani kumzika nyanya yao. Malonza Mulyungi anashughulikia boma lake kama kawaida, ila kaburi la mwanawe linamzidishia masikitiko kila anapolikaribia. Malonza ni miongoni mwa wazazi waliopoteza watoto 10 kwenye ajali ya barabarani huko Mwingi, ajali iliyohusisha basi la shule ya msingi ya St Gabriel's na lori mwezi Agosti.
Mtoto wangu alikuwa umri wa miaka 13 na alikuwa darasa la 8. Nilikuwa najua ataenda shule nzuri.
Malonza alikuwa na matumaini makuu kwa mwanawe aliyetamani kuwa daktari.
Kisoma alikuwa ananiambia, "Daddy, mimi ndio nitakutoa kwa motor bike nikupeleke kwa ngari."
Malonza amebaki na watoto watatu, lakini uchungu walionao unazidishwa na ahadi za serikali anazosema hazikutimizwa.
Amina Mohamed alikuja kwa mazishi na akasema kila family ataipatia 100,000 ya kusimamia ile mazishi, lakini kutoka atoke hapa Mwingi hakuna kitu hata moja tulipata.
Uchungu wa Philip Kiema una chembechembe za matumaini, kwani mwanawe Grace alinusurika kwenye ajali hiyo ya Mwingi. Licha ya Grace kupewa idhini ya kurejea nyumbani na madaktari katika hospitali kuu ya Kenyatta mwishoni mwa mwezi Novemba, Grace amesalia mfungwa kwani hospitali inamdai zaidi ya shilingi milioni 2.3 za gharama ya matibabu.
Alikuwa amegongwa kichwa na yeye alifika Kenyatta around saa 10 asubuhi tukiamkia tarehe 5. ICU ward amekaa kwa siku 112, 112 days.
Barua kutoka kwa Wizara ya Elimu kumruhusu Grace kuruhusiwa kwenda nyumbani haijatekelezwa.
CEO hakuact kwa hiyo barua, alisema hiyo barua sio undertaking, it is just a mere request to release the patient.
Disemba tarehe 8, Grace alisherehekea siku yake ya kuzaliwa hospitalini akingojea idhini, sawa na sikukuu ya Krismasi.
Hiyo miaka zingine zimepita, huwa tunasherehekea na Grace nyumbani pia na the other family members, especially wakati mwingine huwa tuna travel to the up country nyumbani Mwingi, lakini this time round imekuwa ngumu kwa sababu Grace ako hospitali.
Video na picha alizopiga Philip zinamwonyesha Grace akiwa na afya. Hakufanya mtihani wa KCPE kama alivyotarajia, lakini mwaka mpya utakuwa mwanzo mpya kwake iwapo ombi lake la kurejea nyumbani litatekelezwa.
Tunaomba mwaka mpya through the intervention of the government tuweze kuwa pamoja na Grace tarehe 1 nyumbani. At least tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimsaidia, amepona, alimuokoa kwa ile ajali.
Hata hivyo, hadi wakati wa kukamilisha maandalizi ya taarifa hii, usimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta haukuwa umetoa jawabu la ombi hilo licha ya juhudi zetu za kutaka kuzungumza nao. Takwimu za halmashauri ya usalama barabarani zinaonyesha kuwa watu 2945 wamefariki kwenye ajali za barabarani kufikia Disemba tarehe 12, 624 wakiwa abiria wa magari, 231 abiria wa bodaboda na 1125 wakiwa wanaotembea. Madereva waliofariki ni 288, waendesha pikipiki wakiwa 552 na waendesha baiskeli 58. Juhudi za kupiga jeki utekelezwaji wa sheria za barabarani maarufu za Michuki zikitoa matumaini kuwa huenda mambo yakabadilika mwaka wa 2019. Ajali za mwaka wa 2018 zimeacha makovu ambayo kamwe hayatasahaulika. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.